Ni agizo la Mungu, ni maelekezo ya Mungu kufanya mikutano ya makambi. Kuhudhuria kwenye makambi sio hiari ya mtu. Ninaomba usikilize vizuri, sio hiari ya mtu, ni agizo la Mungu tunayemwamini. Wajibu wa mwanadamu ni kujipanga kikamilifu kutekeleza agizo la Mungu alilolitoa. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wajibu wako na wajibu wangu ni kujiandaa tu kabisa kumtii Mungu. Na juma hili utii wa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Majengo na viunga vyake vyote unapimwa kwa wao kuwepo kwenye nini?
Makambi.
Kwenye kambi. Anawataka wawe kwenye kambi. Agizo la kuhudhuria kwenye makambi lilitolewa kwa Waisraeli zamani na linatuhusu na sisi pia leo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 aya ya 13 mpaka ya 15, neno la Mungu linasema hivi: fanya sikukuu ya vibanda siku 7, utakapokwisha kuyakusanya yatokayo katika sakafu yako ya nafaka na katika kinu chako cha divai, nawe utafurahi katika sikukuu yako, wewe uliyeko hapa. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Nani wa kufurahia makambi ni nani? Ni wewe. Sasa ninakutia moyo kujipanga kufurahia kambi katika jina la Yesu.
Amen.
Yaani kaa katika mudi ya kulifurahia, uwe ni mkutano unaoufurahia. Jipange kufurahia kambi. Mungu amekusudia ukae hapa kwa furaha, si kama mtu aliyelazimishwa kukaa, lakini mtu anayesema hata hivyo sina uhakika kama nitapata kambi lingine, nitakuwa pale, maana natamani kufurahia kukaa miguuni pa Yesu.
Amen.
Daudi anasema nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa nani?
Bwana.
Kinachopaswa kumketisha mtu hapa si tu kwamba kanisa limesema, inapaswa iwe ni furaha yake kukaa miguuni pa Yesu.
Amen.
Mwambie jirani yako, jipange kukaa kwenye kambi kwa furaha.
Jipange kukaa kwenye kambi kwa furaha.
Na ukimwangalia angalia kama hakutii moyo, hama. Yaani unajua sasa kama kambi ni la furaha, unakaa na mtu ambaye ukimtazama usoni hakutii moyo, si ndio anakuharibia mudi ya nini? Ya kambi. Mwambie jamani, tutiane moyo, maisha ni mafupi. Kwa hiyo wewe unapaswa ufurahi, lakini mwanao anapaswa kufurahia kambi. Haleluya.
Amen.
Mwanao anapaswa kufurahia nini?
Kambi.
Kambi. Ninafurahi sana kwa mtaa wa Majengo kwa sababu jana nilipokuwa njiani nilikuwa naona kama gari inachelewa. Yaani jioni jioni hivi saa 11 nikaanza kuona kwenye mitandao ya kijamii, nikaona kama nachelewa vile kufika Majengo. Maana niliona kambi la watu wazima limepambwa, lakini nikaona kambi la watoto limepambwa. Na nikasema hii ni ya kuweka status. Nikatupia status. Sasa wewe sijui leo umeweka nini status? Nimeamka nikiwa nachungulia chungulia status zenu, wengine sijawaelewa. Yaani bado kuna wengine sijawaelewa. Maana kuna wengine wameandika hata haya yatapita. Sasa sisi tunaingia kwenye kambi, wewe unaandika hata haya yatapita wakati kambi ndio limeanza. Yaani sijakuelewa. Wakati fulani chagua tu kuweka jumbe zinazokutia moyo hata wewe mwenyewe.
Amen.
Alafu acha watu wasome sura ya furaha kwenye maisha yako. Hata kama unalia, weka sura ya kicheko.
Amen.
Yaani hata kama imetokea bahati mbaya, umeanza sabato ukiwa umeachwa. Wale mabinti zangu, usiweke status. Weka status yako vitu vinavyotia nini? Moyo. Waambie karibuni kwenye kambi. Hata hivyo huenda umeachwa katika mianzo ya sabato, ya mianzo ya makambi, ili katika kambi Bwana akupe mwanzo mpya.
Amen.
Kwa hiyo wewe na mwanao anafurahi. Kwa hiyo kule ndani watoto wetu wanafurahi. Kambi la watoto limeandaliwa vizuri, wahudumu wao wako makini, wamewekewa vifaa vya mawasiliano vizuri. Kwa hiyo sisi tunataka kufurahi sisi na watoto wetu.
Amen.
Mlete mwanao afurahi. Mlete mtoto wako kwenye kambi afanye nini? Afurahi.
Wale ambao hamjashonea watoto uniform, ninaomba nianze na ninyi. Furaha hii kwa watoto inahusisha nguo. Sisi wengine ni donkea, hamna shida, lakini watoto wanafurahi wakiwa pamoja na wenzao. Sabato hapa tutakuwa na programu ya watoto hapa. Sasa sijajua kama watakao kwenda live watasemaje. Wakisema waliovaa uniform tu ndio wawe hapa, mwanao atakuwa wapi? Na wewe una uniform za kwaya 5 na Mungu anakuona. Mshonee mtoto uniform ili siku ya Sabato na yeye avae na wenzake vizuri kabisa, apendeze. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu mwangalie uliyekaa naye, kama ana mtoto mwambie, bwana wewe, sijajua wewe umejiandaje, lakini mshonee mtoto uniform. Mwandae mtoto wako kufurahi. Hakikisha ya kwamba unamwandaa mtoto kufurahi, lakini ufurahi wewe na binti yako. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe na nani? Na binti yako, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, mfanye afurahi, ila ufurahi na mtumwa wako.
Amen.
Hii sio wiki ya kuacha mahouse girls nyumbani kwamba mimi nimeenda kwenye kambi jioni nikija ole wako nikute vumbi kwenye madirisha. Hili juma ni la kuja na house girl.
Amen.
Yaani Mungu anataka na yeye akae miguuni pa Yesu. Mpe nafasi ya wokovu. Ameletwa kwenye nyumba yako ili amuone Yesu. Mpe nafasi. Nani ajuae? Wengine mabinti zetu wamehudhuria tu kwenye hii mikutano, vijana wetu wa kazi wamehudhuria hapa, mwisho wa kambi anabatizwa. Kwa hiyo mlete, Mungu anakutaka huyo naye aje afurahi kwenye kambi. Lakini anasema walio ndani ya malango yako wafurahi. Jamani, walio wapi?
Ndani ya malango yako.
Yaani una mama mkwe amekutembelea, una wifi amekutembelea, una shemeji amekutembelea, una rafiki amekutembelea, amekuja kwenye juma hili la makambi, unamwambia bwana, hili juma sio la kukaa hapa nyumbani, ratiba yetu ya chakula cha mchana si ya nyumbani, iko wapi? Tena unamtia moyo, jamani, kuongezeana bajeti zisizo na sababu sio vizuri. Bajeti tumepeleka wapi? Kanisani. Twende kanisani, baada ya vipindi tunapata na lunch. Kwa hiyo watu wanaokutembelea juma hili waelekeze kuja kwenye kambi. Lakini anasema siku 7 mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yako mangapi? Yote, na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi. Namna gani? Kumbe hamsomi Biblia, mnaniangalia ninyi. Imeandikwaje hapo mwishoni? Hebu tufanye kitu kimoja. Mwangalie aliyeko karibu nawe na uwe shemasi mzuri wa zamu, mkague kama ana Biblia. Mkague tu kabisa. Mwambie rafiki, sijui kama umeacha kwenye pochi au wapi, lakini hebu nione Biblia yako. Na ukiona hakuonyeshi Biblia, wangapi majirani zao wana Biblia? Si mnaona mikono ilivyo eh? Kwa hiyo kuna hatari, na hili kambi ni kambi ambalo Torati inapaswa kufanya nini jamani? Kusomwa. Sasa utasomaje Torati? Yaani lazima tuwe na magombo, tuje na Biblia zetu. Ninakutia moyo uwe na Biblia yako. Kwa hiyo anasema Mungu atakubariki katika maongeo yako. Ninataka nikutie moyo wewe ambaye unafikiri ya kwamba utaenda kufungua kazi juma hili, biashara yako na nini. Kama Mungu anabariki wanaokuja kwenye kambi, nikuulize, unafikiri atabariki biashara yako ukifungua wiki hii? Yaani honestly kabisa, nataka nikuulize, unafikiri Mungu kweli atabariki ukifungua duka na watu wako wapi? Hivi mnafikiri atafanya hiyo kitu?